Kiongozi wa Kanisa Katoliki nchini Mwadhama Kadinali Polycap Pengo amewataka waumini wa kanisa hilo kuishi kwa misingi ya kanisa na kuwa wepesi kutubu pale muumini anapomkosea Mungu ili kudumisha misingi ya kanisa na utii kwa Mwenyezi Mungu. Akizungumza katika misa ya uzinduzi wa jimbo la msingi la Kanisa Katoliki la Maria De Mattias, parokia ya Mivumoni Wazo Hill, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Kadinali Pengo ameshauri waumini wa kanisa hilo kumtanguliza Mungu mbele katika kutekeleza ujenzi wa mradi wa kanisa hilo litakalogharimu shilingi bilioni 2 hadi kukamilika kwake. Aaron Mrikaria ametutumia taarifa yenye ufafanuzi zaidi.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki nchini Mwadhama Kardinali Polycap Pengo akiwaongoza waumini wa Kanisa Katoliki Maria De Mattias parokia Mivumoni Wazo Hill nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam katika sala ya uzinduzi wa jiwe la msingi la kanisa hilo, kuwataka kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni siku ya kuomba kuimarishwa katika imani, kuimarishwa katika imani, ndani ya imani ya Kanisa Katoliki, tukitaka kukiri kwamba ni ndani ya kanisa ndimo tunapata mahitaji yetu na ndimo tunapata uwezo wa kumwabudu Mungu ipasavyo.
Kisha kazindua jiwe la msingi la kanisa hilo.
Jiwe la msingi, na alilinde kanisa letu kutokana na balaa yoyote ile ya roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia huyo Kristo Bwana wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa parokia ya Mivumoni Chrysanthus Chenga amesema ujenzi wa jengo la kanisa hilo utagharimu shilingi bilioni 2 za Kitanzania hadi utakapomalizika.
Parokia hii ina umri wa usiozidi mwaka mmoja, na sasa hivi jengo la kanisa tunategemea litagharimu shilingi bilioni 2, lakini mpaka sasa hivi tumekushatumia jumla ya shilingi milioni 211. Kwa hatua tuliofikia tunategemea kwamba ndani ya mwaka huu basi tutafikia hatua ya kuwezeka, lakini basi sehemu nyingine za kumalizia zitaendelea tukiwa na jengo ambalo linaweza likatumika angalau kwa shughuli muhimu. Asante.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC1.